Al Kheri Online TV.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kidogo kifua changu hakijakaa vizuri na wiki ya pili kwa naumwa.
Pole.
Inshallah kina mama Kivule wote hamjambo?
Hatujambo.
Mambo ya Qur'ani mmeyaona?
Mashallah.
Kina mama sasa tuingie madarasani wote tusome. Huu si wakati, huu si wakati. Dunia imekwisha jamani. Alama alizosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote zishakuwa tayari, ziko dhahiri. Tuko kwenye ushei tu sasa hivi. Sisi tulokuwepo tujitahidi. Sina haja ya kurudia, mwanangu hapa kaongea mengi, tukirudia itakuwa ni yale yale, lakini tuendelee kidogo na mengine. Kina mama tuna vikundi, najua kila kina mama tuna vikundi vyetu, au sio? Tuna vikundi madrasa kwanza, vikundi vyetu vya vikoba, vikundi vyetu vya aina mbalimbali vya dini. Sasa kina mama sisi huwa hatupendani, nasema uongo? Tumo umo, lakini mwenzio akila ni kidogo tu mnamsema bila mwenye kujua. Sasa hili ni kosa kubwa. Maana umoja nini? Maana ya umoja ni kuwa na umoja wa kweli, sio mnakaa kwenye kikundi mnakaa mnamla nyama mwenzenu. Hiyo haipendezi. Ndio maana vikundi vyetu vya Kiislamu vingi vinakufa. Au nasema uongo jamani? Wenzetu mnawaona wana vigango, hamkuwaona walikuwa wakipita kila nyumba kujiorodhesha, kila nyumba. Mimi leo na miaka 20 toka nianze kusema kauli hiyo, toka na nguvu zangu mpaka sasa hivi nimekuwa mzee. Naongea jamani, tuandae umoja wetu, tuandae umoja wetu mzuri, tujuane. Nilikuwa naongea kila hadhara nikienda, kwa naongea tujihesabu wanawake tuko wangapi, kila nyumba mtuletee jibu, kila baada ya nyumba 10 muniletee majibu, tujue tuko Waislamu wangapi. Nilisema, nimesema mpaka ninyamaza kimya, lakini wenzetu wamepewa amri na wamefanya, wanajijua. Hapa mtaa huu una vyumba 6, sio nyumba zetu za kupanga. Wanajua chumba hichi uko nani, chumba hichi uko nani. Sisi tunajijua, tuna hesabu yetu. Hawa watoto tunajua tuna watoto wangapi katika mtaa, hatujui. Kwa nini? Tunajirudisha nyuma kimaendeleo. Hamjui hesabu ile tunaitaka kwa ajili ya nini? Maendeleo yetu, kwa ajili tujue tuna Waislamu wangapi katika mtaa huu, tuna wajane wangapi katika mtaa huu, tuna mayatima wangapi katika mtaa huu. Inapokuja misaada tujue tunakwenda hatua kwa hatua, au vipi? Lakini mlishindwa. Kila nimesema mpaka sasa hivi nimenyamaza. Tukiwa na jambo wenzetu wako hapa Kivule, wanaitwa Kigoma, haombi nauli, haombi, wanajichangishana wenyewe kwa ajili ya nini? Umoja. Wana vibubu vyao, wana kaunti zao, wana nini. Sisi Waislamu tuna kaunti ya umoja. Kuna jambo tutoe hela tutumie. Mwenzetu kafikwa na maafa, tutoe hela yetu katika akaunti yetu ya vikundi vyetu, kiumoja chetu tumsaidie. Kipo sasa hiyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amkeni kina mama. Sidhani kama wakati huu kuna Muislamu aliyelala, hakuna. Nasema tumeamka, yale mambo ya zamani yamepitwa na wakati. Sasa hivi kila mmoja yuko macho na kila mmoja anajua Muislamu anafanya nini. Zamani kweli unaweza ukasema Waislamu hawakuwa macho sana, Lakini sasa hivi jamani, tuko mbele Waislamu na tunajijua, tunajitambua. Sasa naomba mwanzishe jamani vikundi vyenu vya kila mtaa, vya kila maka wenyewe wale mnokubaliana kama 20, 30, mufungue maakaunti yenu, tujue kusaidiana jamani, tusitegemee. Mwenyezi Mungu amekataza mkono wa hivi, eh? Tukiwa na umoja uliokuwa nacho anampa aliokuwa hana. Ile hela mnaoichanga mkafungua akaunti, kuna mwenzenu mwingine hana uwezo hata ya kununua Panadol. Nasema uongo jamani? Watoto wangapi leo wamelala majumbani, wamepasi, wanashindwa kwenda shule. Mimi nina orodha nyumbani kwangu toka asubuhi mpaka jioni, watoto tele wanakuja, wa vyuo vikuu, wa sekondari, wa wapi, hawana uniform, hawana ada, hawana. Kwa shauri ya nini? Kina mama hatuko hadhir kusimamia watoto wetu. Mwisho siku mimi nimemzamia yule. Unamjua atakaye kufaa we? Huwezi ukamjua nani atakufaa. Pengine we uko hapa, familia yako yote iko Kilwa, iko Kigoma, iko wapi? Atakayekufaa nani? Muislamu mwenzio na jirani yako, mpaka apigiwe simu aje leo, ushastiriwa, ushafunikwa. Jamani, tuungane na kuombeni, mtaporudi siku nyingine nikute hivi vitu vinafanyika. Jitahidini muhifadhi bila kusoma. Juzu moja ipo, juzu mbili ipo, juzu tatu ipo, juzu nne ipo, mpaka uko 12 na 15 mwisho. Tumeelewana? Basi muanze mfungo 5, ukianza nitampa habari ubibi, tukitoa fomu watu waje na muambizane wote. Tunafanya kila mwaka mara moja mashindano ya wanawake watu wazima.
Unaangalia Al Kheri Online TV.